Mheshimiwa Sande Mukuna, mimi nimewahi kuwa mbunge wa nne wa ile Emuhaya, ikiwa saa hii imekatwa kwa wabunge wawili, lakini mimi nilikuwa mbunge wa nne nikisimamia Emuhaya yote, Wanyore wote nikiongoza kama mbunge mwaka wa 90. Na wakati nichaguliwa, hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi akaniteua kuwa waziri msaidizi katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia Tekelezi. Na hata mimi wakati tulianza mambo ya ugatuzi mwaka wa 2013, niliwahi kuwa kwa ile baraza ya kwanza ya Gavana Akaranga. Kwa hivyo mambo ya uongozi hata wa kaunti au ugatuzi na wa nchi nzima na ufahamu sana, na vile tunavyoona ni ya kwamba sisi, mimi nikiongoza ujumbe kutoka Wanyore wote kwa boma la tulienda kumtembelea gavana mtarajiwa Alfred Agoi, karibu ujumbe wa watu 300, na tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tutampigia kura ya ugavana mwakani. Kwa nini? Tunaona yeye, sababu yeye amesomea uchumi, ni kama yule alikuwa rais wetu Mwai Kibaki. Yeye ataweza kuinua hali ya maisha ya wakazi wa Vihiga, kwa maana yeye amesomea uchumi. Na tukilinganisha na uongozi ule wa kwanza na ule ambao uko sahihi, kama sasa hii uongozi wa gavana ambaye aliyeko amepata karibu takriban bilioni 29, na hatuoni miradi yoyote ambayo yeye ameanzisha akiwa kiongozi wetu. Kwa hivyo watu wa Vihiga si tumeamua, hasa wa Bunyore, tutampa Alfred Agoi kura zetu karibu zote, kwa sababu hatuoni maendeleo yoyote ambayo inafanywa na huyu gavana aliyoko sasa. Na katika uchaguzi wa mwaka ujao, unajua kwamba hata kiti cha urais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anastaafu, na pia hapa tutaweka gavana mpya ambaye atakuwa Alfred Agoi. Na si tuna mambo matatu tu. Kitu cha kwanza, tunataka uongozi ambao unaweka pesa mfukoni mwetu. Kitu cha pili, tunataka maendeleo. Kitu cha tatu, tunataka amani. Hivyo ndio vitu vikubwa kabisa ambao tunahitaji kutoka kwa ile serikali ambayo itachaguliwa mwakani, ile ya juu na ya ugatuzi. Kwa hivyo mimi nahimiza si wakazi wa Bunyore peke yao, hata kaunti mzima, sisi wote tuje pamoja tupigie Mheshimiwa Alfred Agoi kura zetu zote, kwa maana umeona vile hata amefanya maendeleo huko Sabatia. Kwa hiyo mihula miwili amekuwa mbunge wa huko. Kwa hivyo mimi nawahimiza nyinyi wote tuungane, tupige kura yetu yote kwa Mheshimiwa Alfred Agoi, na pia sisi tushikamane. Tunajua kwamba kiongozi wetu wa ANC ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, pia yeye anawania urais, pia tutamuunga mkono so that tuwe na rais wa ANC, governor wa ANC, senator wa ANC na hata MCA wote wawe wa ANC, ndio hata sisi tuheshimiwe. Yule governor yuko sahihi, alisema kulikuwa na madeni sijui ya bilioni 2 katika kaunti wakati alichukua usukani. Sahihi amepokea bilioni 29. So 29 ukitoa 2 inabaki 27 bilioni. Hizo pesa amefanyia nini? Zile miradi tunaona katika kaunti hii ni zile zinafanywa na wabunge kupitia kwa CDF. Lakini pesa tu Miradi tu ya county haionekani. Mimi natoka katika sub county ya Emuhaya, constituency ya Emuhaya. Hakuna mradi wowote ametengeneza yoyote, mradi wowote onekana ni wa county.